Star TV, karibu katika habari za michezo na burudani. Jina langu ni Goldison Kitomari. Mchezo wa mpira wa pete baina ya timu ya bunge la Tanzania na wenzao wa bunge la Uganda umevunjika katika uwanja wa ndani wa taifa jijini Dar es Salaam kufuatia vurumai iliyojitokeza baada ya wachezaji wa Uganda kususia mchezo wakimshutumu mwamuzi kuipendelea Tanzania. Ramadhani Mvungi kutoka jijini Dar es Salaam ana taarifa zaidi.
Kwenye kota ya pili dakika 12 ya mchezo, Tanzania ikiwa mbele kwa goli 12 dhidi ya 11 za Waganda, ndipo wachezaji wa bunge la Uganda wakaanza kumzonga na kumlalamikia mwamuzi wa netball wa kimataifa wa Tanzania Damian Chonya, wakionyesha kutokuridhishwa na maamuzi yake.
Lakini nje ya taratibu, na maana pale pale mchezo ulikuwa unaendelea na timu iliyokuwa wafanya fujo ilikuwa inatolewa. Lakini tukasema hapa ni Tanzania na sheria ni mashindano ya urafiki na nini, mchezo uendelee. Lakini bado taratibu zile zikawa ni nzito, baadhi ya wachezaji wa kutoka Uganda na baadhi ya mashabiki wakaingilia kati, wakawashawishi wale wengine, wengine wanakubali, wengine hawataki. Sasa kwa sababu kulikuwa kuna pea moja ya Uganda moja, basi tukabidi tufuate sheria na kanuni za kumaliza mchezo.
Wachezaji wa pande zote mbili, Alum Santa mchezaji na mbunge kutoka Uganda, pamoja naye Angela Mabula mbunge na mchezaji wa timu ya netball kwa upande wa Tanzania, kila mmoja ameulaumu upande mwingine kuwa chanzo cha kuvunjika kwa pambano hilo.
All the goals that the Tanzanians got, they were through penalties, unfair penalties. And there was so unfairness in the sense that even when the goal was being shot on the Tanzanian side, the GK is not supposed to be at the center.
Na wakataka refa abadilishwe katikati ya mchezo. Sasa kwa sheria za netball huwezi ukambadilisha refa katikati hata kama amefanya makosa. Refa ana chama chake ambacho kitakwenda kumuonya kama kuna kosa lolote ambalo amefanya. Wao walichotakiwa wangeendelea na mchezo mpaka mwisho, then wana nafasi ya kukata rufaa.
Hata hivyo, afisa habari mwandamizi wa Bunge la Afrika Mashariki Bobby Odiko amekiambia kituo hiki kwamba baada ya majadiliano ya kina imeamuliwa mchezo huo urudiwe Jumapili ya Desemba 10 mwaka huu kwenye uwanja wa ndani wa Taifa. Inaleta ukakasi kidogo katika utengamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na dhima nzima ya mashindano kama haya, Bobby.
Pengine nisingesema kwamba inaleta matatizo, sintofahamu, hapana. Ni hali ya michezo, hali ya michezo. Wajua, wakati wa michezo timu zote zinapanda mori, zinakuwa zinajaribu kushinda. Kwa hiyo ni katika hali ya kimichezo ambayo masuala hayo yanatokea. Kwa hiyo sio hapa bungeni tu, hapana, kwenye mechi nyingi. Cha muhimu ni kutafuta suluhisho na ile mchezo wenyewe wa netball uendelee kama michezo mingine.
Kutoka hapa katika uwanja wa ndani wa Taifa jijini Dar es Salaam, mimi ni Ramadhan Mvungi wa Star TV.